فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema hivi, dini yetu inampa haki mume ambaye ni tajiri sana arejee nyumbani usiku mwingi, na anaporudi hataki kunisikia chochote kilichotokea nyumbani, na inapofika asubuhi atoke bila hata ya kunizungumzisha, kutaka kujua shida zetu. Familia yake yote ipo kwangu, niwashughulikie kwa kila kitu pamoja na watoto wake, na hata ikitokea dharura yoyote pia hataki hata nimpigie simu. Je, mnanipa nasaha gani juu ya huu mtihani niliokuwa nao juu ya mume huyo? Jawabu, kwa kweli mume huyu amekasiri kwa mkewe, kwa maana hamtimizii haki mkewe kama inavyopasa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia waume wakae na wake zao kwa namna nzuri, kwa wema na ihsani, aliposema Subhanahu wa Ta'ala, waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao, yani ishini nao kwa namna nzuri, kwa wema na ihsani. Na haya ambayo tumeyasikia kwa kweli sio wema na sio kukaa na mke kwa namna nzuri ya wema na ihsani. Mwanamme kapewa uangalizi juu ya mwanamke, arrijalu qawwamuna ala nisa, wao ndio waangalizi na wasimamizi kwa wanawake. Kwa hivyo hana budi achukue jukumu la kuwashughulikia na kuwatafutia mahitaji yao na kuangalia shida zao na kujua vile vile matatizo yao ili kuyatatua. Hili ndilo katika majukumu ya mume kwa mkewe. Sasa ikiwa haya yote hakuyashughulikia, basi bila shaka atakuwa ana taksiri katika wajibu wake kwa mkewe, na tunamuhusia amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na arekebishe mwendo wake huu ili aweze kuwa katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndio bora katika waumini, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wabora wenu ni wale ambao wabora wenu kwa wake zao, yani kwa ahli zao. Bali na yeye sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora wenu kwa ahli yangu, yani kwa ahli zangu. Na hilo limethibiti yani kwa zaidi ya maneno yake sallallahu alaihi wasallam, kwa vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasimulia wakeze kwamba akiwa nyumbani basi anafanya yale ambayo wanafanya watu nyumbani kwake, kwa maana anashiriki hata katika kazi za nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbora wa watu wote, basi akiwa nyumbani anawasaidia ahli zake hata katika kazi zao za nyumbani, isipokuwa ikifika wakati wa sala, kama wanavyosema wenyewe, anakuwa kama hatujui na sisi hatumjui, kwa maana anatoka haraka kujiandaa kwenda kwa ajili msikitini kwa ajili ya kusali. Kwa hiyo ni muhimu sana yani ndugu yetu huyu ajirekebishe na amche Mwenyezi Mungu na arejee katika kumtimizia haki mkewe. Bali wenye ilmu kuhusiana hata na malazi pamoja na mke, basi wanasema kwa uchache usiku mmoja kati ya siku nne hana budi, mtu ambaye ana mke mmoja hana budi angalau usiku mmoja basi alale na mkewe, kwa maana hiyo ni haki ya mke, kwa sababu mtu anaruhusiwa hata kuoa wake wane. Kwa hivyo mtu ambaye ana mke mmoja basi anaambiwa kwa uchache asikasiri siku moja katika siku nne awe analala na mkewe. Kwa hivyo huyu ambaye anatoka yani usiku anarudi karibu ya alfajiri, halafu anatoka na kwenda zake bila kumuuliza mkewe na hali yake, shida zao, wala kutaka kujua maisha yao, kwa kweli huyo ana taksiri kubwa katika wajibu wake katika ndoa yake. Hana budi amche Mwenyezi Mungu na atubu na arejee katika kuitekeleza haki hii kwa mkewe. Na tunamuhusia mkewe ajaribu kuzungumza naye kwa utaratibu, afahamiane naye Kwa upole ili aweze kumnasihi, na ikiwa hakuweza kumrekebisha, basi ajaribu kutafuta msaada kwa watu wake, watu wakubwa waliokuwa wanaweza kusikilizwa na yeye, wawe wanamsemeza, asa akaweza kunasahika na akarejea katika haki. Wallahu almuwaffiq, wallahu a'lam.